Je, vitoto vyako vya nguruwe vinafikia uwezo wa juu kabisa? Siri ya kuwa na vitoto vyenye afya bora na vinavyokuwa kwa haraka huanza kabla ya kuachishwa. Leo tuzungumzie kitu kinaitwa creep feeding na jinsi kinavyoweza kubadilisha shamba lako. Kwanza tutazame neno creep feeding ni nini. Creep feeding ni aina ya chakula ambacho watoto huanza kupatiwa chakula kigumu wakiwa bado wananyonya. Hii ndio hatua yao ya kwanza kuelekea kujitegemea na ni daraja kati ya maziwa ya mama na chakula cha kawaida. So, njia hii huwasaidia kuanza kutengeneza vimeng'enya vya chakula, kujifunza kula na inapunguza msongo wa mawazo watakapoachishwa. Utafiti unaonyesha kwamba vitoto vilivyopewa creep feeding huwa na uzito mkubwa wakati wa kuachishwa, na tofauti hiyo huendelea hata baada ya miezi mingi. Wanakuwa kwa haraka, hupata kinga bora zaidi na hawachoki haraka baada ya kuhamishwa kwenye chakula cha kawaida. Ni wakati gani sahihi wa kuanza kuwapa vitoto vya nguruwe chakula hiki? Anza kuwapa creep feeding kuanzia siku ya 7 ili waweze kuzoea taratibu. Watakapofika siku ya 14 watakuwa wameshachanganya. Kwa hiyo utaendelea hivyo hadi siku ya 28, lakini unaweza ukaenda mbali zaidi mpaka siku ya 35 kulingana na hali utakavyokuwa unaiona ya mabadiliko yao ya mwili. Kwa hiyo tumia chakula chenye ladha nzuri. Kwa hakikisha chakula chako kina ladha nzuri, lakini kina uwezo wa kumeng'enywa kiurahisi, yani kikiingia tumboni kinaweza kikayeyuka kwa urahisi zaidi. Hakikisha chakula unachowapatia kimetengenezwa kwa protini ya maziwa, lakini pia nafaka zilizopikwa na zenye viambatano vya kuvutia ladha. Yani lazima chakula kiwe na vitu ambavyo vinaweza vikavutia wao ladha ili waweze kufanyaje, waweze kula. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe, unatakiwa uchukue chakula uende kuwawekea, lakini chakula hakikisha kila siku chakula kinakuwa ni kipya. Kwa mfano kama umeamua kuwapa kwa siku mara mbili, kwa asubuhi au muda wa saa 5 pale unaenda kuweka chakula, baada ya muda unaenda kukitoa, kama hawajakila unakitoa, unaweka chakula kingine. Kwa hiyo unatakiwa kuwapa kwa kiasi kidogo sana. Unachota kwenye mkono tu kidogo and then unakimwaga chini, yani kiasi kidogo sana. Kwa hiyo wao watakuwa wananusa wananusa, lakini baada ya siku kadhaa watakizoea, baadaye wataanza kufanyaje, kukitafuna. Sasa mara baada ya kukizoea, unabidi ufanye utaratibu wa kukibadilisha mara kadhaa kwa siku ili kuwavutia zaidi kuweza kula chakula hicho. Sasa baada ya kufanya hivi vyote, hakikisha chakula chako kinakaa sehemu ambapo watoto wanaweza wakakifikia kwa urahisi, lakini mama yao hatakuwa na uwezo wa kwenda kukifikia kwa sababu kile chakula kinakuwa ni kitamu sana. Sasa kama mama yao anaweza akakifikia, anaweza akala chakula chote na watoto wasiweze kula. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kufanya, unaweka chakula karibu na mahali watoto wanapolala au wanaponyonyeshwa. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha sehemu hiyo inakuwa ni safi, kavu, lakini ni rahisi kufikiwa na watoto. Sasa unaweza ukatengeneza malishio ya watoto aidha yakawa ya mviringo, ya raundi, au unaweza kutengeneza yale ya mstatili ambayo yanakuwa ni marefu lakini ni mafupi sana, ambapo watoto wanaweza fanyaje, wanaweza kufikia. Sasa kile chakula tumesema kinakuwa kina mfumo wa aina mbili. Kuna ule mfumo wa unga, lakini kuna mfumo ule wa pallet, lakini unakuwa ni laini. Sasa wewe unaangalia ni mfumo gani ambao unaona kwako mzuri unaweza ukautumia. Lakini wengine hupenda kuchukua kile chakula na kuchanganya na maji kidogo, kinakuwa uji uji, ili kiwe mvuto zaidi kwa watoto. Umeona? Kwa hiyo jaribu kwa njia tofauti tofauti, kwa sababu ladha ndio kila kitu kwao. Wakati mwingine mtu anakilowanisha kile chakula na kukichukua na kuanza kuwapakaza kwenye mdomo, ili watoto lazima watajilamba tu, na then wakishajilamba basi wataanza kukizoea na baadaye wataanza kwenda kula chakula. Sasa creep feeding sio tu mbinu ya lishe, lakini pia ni uwekezaji wa mafanikio ya baadaye ya nguruwe wako. Kwa hiyo naweza nikakushauri kwamba anza mapema na kuwa makini na utashuhudia matokeo yaliyo bora. Tunaitwa Laoda Hogs Farm, tunapatikana Kibaha Kongowe kwa namba 0712 979511.